Mume wangu, usinifanyie hivyo. Hauwezi kunichiti kwa mtoto.
Mimi hapa sikuchiti. Yaani usichokijua, huyu mwanamke unayemuona hapa tayari nimeshamtolea barua, na kesho Mungu akipenda nafunga naye ndoa.
Shoga yangu, kwa kweli pole. Pia asante kwa taarifa. Kula chuma hiyo. Yaani nikimkamata nitamfumua.
Odi. Wazanifa eh?
Yaani ile kaya timba huyu.
Wazanifa?
Abe.
Shoga yangu, yani ule kakojea kituo cha polisi. Kituo hicho kinanuka mkojo.
Za saizi?
Sijaziandika, nikiziandika nitakupa. Ndio.
Mbona wangu kuna nini?
Kuna nini nini? We binti unajikuta hodari sana kuchukua wanaume za watu eh? Ninamtaka mume wangu na nimeambiwa upo humu ndani. Tafadhali kabla sijakuchana chana, sijakurarua, naomba nitolee mwanaume wangu ndani.
Humu ndani dada, ninachojua niko na mchumba wangu.
We, nimemwona kwa macho yangu mawili. Mlete mume wa mtu.
Tena usijicheleweshe dada. Nimekwambia nitolee mume wangu. Au unataka kujua sura yangu ya pili wewe?
Kama uamini. Kipenzi. Kipenzi.
Naam.
Mume wangu.
Za saizi shemeji.
Salama. Mbona asubuhi kwenye majumba ya watu wangu wangu mnapiga makelele, kuna nini?
Wewe unafanya nini na mume wangu hapa?
Lama, ina maana umeoa?
Kipenzi changu, huyu kweli mimi ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa ndoa. Lakini huyu mwanamke hata siku moja sijawahi kupata furaha nikiwa na yeye ndani ya nyumba. Amekuwa ni mtu wa kunipiga matukio kila siku. Hakuna siku ambayo alisimamia majukumu yake yeye kama mke. Unafiki anao yeye, umbea anao yeye, uongo anao yeye, uzandiki anao yeye. Si bure hata ananichiti mimi sijui. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Acha kunifuatilia.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Hauwezi kunichiti kwa mtoto.
Mimi hapa sikuchiti. Yaani usichokijua, huyu mwanamke unayemuona hapa tayari nimeshamtolea barua, na kesho Mungu akipenda nafunga naye ndoa.
Shoga yangu, kwa kweli pole. Pia asante kwa taarifa. Kula chuma hiyo.
Eliza.
Zanifa.
Naam.
Mimi natoka.
Sawa.
Sawa. Nitarudi. Asante.
Mume wangu, aibu gani lakini?
Acha kunifuatilia nimekwambia.
Mume wangu,